Alichokifanya Yezebeli, kwa sababu sio mara ya kwanza. Kumbe wanja bwana una mambo yake. Biblia inasema alichokifanya Yezebeli, akapamba kichwa chake, akatia wanja machoni, akatia na vile vitu vingine. Vijana wanasema ni kuchinja kuku kwa mdomo, yaani visu viko nyumbani, wewe unauma. Akajitia. Siku hizi kuna staili imeongezeka hapa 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 hapa, jamani, hapa hapa panapangwa kitu, alafu kuna kope za bandia. Akifunga macho hivi, yaani ni kama mtu kapigiza kofi pa, yaani kuna kitu kama mamikia marefu yanafanya hivi kwenye kope za macho. Yaani mimi najiuliza huu muda wanapata wapi wa kukaa na super glue unanatisha kope za bandia kwenye macho? Huu muda wanapata wapi? Yezebeli akaweka mapambo yake, akatia wanja. Siku hizi wananyoaga eti alafu wanachora na makaa. Ati kuna paka bwana wanawafanania. Kuna aina fulani ya paka weusi weusi. Alafu wanakuwa na mabaka mabaka, wanakuwa na staili hiyo. Sasa Yehu alipopanda akafika Israeli, Yezebeli hakujua. Hakujua kwamba Yehu ana upako. Hakujua kuna mijitu, hakujua kuna majiant ya Mungu. Hakujua kuna majitu ya miraba minne huko kwa Yesu. Kama kawaida yake akamchungulia dirishani. Unaona? Yaani kumbe vile alivyojichora chora na mapambo mapambo yake, kuna namna akigeuza hayo macho anajua jamaa anaingia wapi line. Alipomchungulia dirishani akakutana na upako. Yehu alikuwa ameshiba. Yehu alikuwa amejaa roho wa Bwana. Alipokutana na kurembua kwa Yezebeli, akasikia kile kitu kinaomoka ndani. Juzi nilisema kama umejaa nguvu za Mungu, ukikutana na kitu kibaya kisichopasa huko ndani unasikia kama unatanuliwa. Yaani nguvu za Mungu ni kama zinaomoka ndani yako ili kumpiga shetani, ili kumpiga adui. Yehu akasikia anaomoka. Alipoangalia kule dirishani kule ndani akaona kulikuwa na wanaume walikuwa huko. Yehu akajua wote saizi yangu. Lakini Yehu akatoa tamko, mtu aliyeshiba roho wa Bwana akasema, wanaume mlioko huko ndani, kuna walioko upande wangu? Maanake kama hakuna walioko upande wangu niwafute wote. Wakajitokeza wawili, wakasema sisi tuko upande wako. Tena wakajitambulisha kwamba ni watoashi. Kwa lugha nyingine ni kwamba waheshimiwa, usituue. Sisi wenyewe kwanza hata hamna kitu tunafanya huko ndani. Sisi wenyewe ni matoashi, hata hakuna kitu tunauma. Sisi tupo tu. Akasema tupeni chini. Tupa chini hiyo. Hey, manake muweni kabla sijaingia. Walipomuua Yezebeli, Yehu alipofika akamkanyaga kanyaga. Jamani, huyu kumbuka ni malikia. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Malikia unakanyagwa kanyaga. Ona mtu mdhambi asio na thamani. Malikia, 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 mke wa mfalme, hata akifa anazikwa kwa thamani kubwa, anazikwa kwa heshima. Lakini malikia mzinzi, malikia kahaba, anakanyagwa kanyagwa. Alafu akasema ngoja nikapate chochote, alafu nirudi nitawaambia la kufanya. Alipoondoka Yehu kunywa maji, kurudi akakuta mbwa washakula nyama. Yaani Mungu akaleta mbwa kusikojulikana, wakaja wakasherehekea, lakini mbwa nao wakawekewa masharti kwamba msile vitu vyake. Wakakatia hapo, wakaacha kichwa cha machukizo chenye lipstick. Niseme nisiseme? Kichwa chenye wanja. Hivi maandiko ninayosema mnayajua au nafikiri nachapia kwa sababu ninawachukia wao wanawake? Hivi mimi naweza nikamchukia aliyenizaa? Nisikilizeni, mimi ninahubiri uende mbinguni. Uelewe.
Wako aina nyingi. Leo tuna wahubiri kwenye TV, si kwenye wapi, kwenye mitandao, kwenye YouTube, si wapi, Google. Wanasema vichungaji vinavyonyima wanawake kujipamba ni vishamba. Mimi mshamba. Mimi mshamba. Mimi sijui Biblia. Huyo mchungaji ama mtume ama nabii dunia hii anayesema kwamba ile kitu ilikuwa ni sahihi, alipe maandiko. Hivi wewe hujajua kwamba Mungu ni wa ajabu? Jiulize swali. Kwa nini Mungu, tukiacha kitu kingine, hatuhitaji kwenda kutafuta tafsiri mbinguni. Hatuhitaji kuomba malaika aje atuletee tafsiri yote. Hivi jiulize kwanza, naomba hizi pointi uondoke nazo. Ya kwanza, Yezebeli amejua Yehu anakuja ili amuue na watoto wake, akasema subiri kwanza, akaenda kujipamba. Samahani wa mama, naomba niwaulize, hivi ukajua nyumbani kwako unakuja kupigwa vita, unaenda kujipamba? Hivi wewe umepewa tangazo la kwamba kuna mtu anakuja kuchinja watoto wako, unaenda saluni? Yaani wewe tangazo lije kwamba mama, familia yako inakuja kuchinjwa, unaenda saluni? Hivi mwanamke Abigaili alipopata taarifa kwamba Daudi anapanda na kikosi kuja kuchinja watoto wako, alienda saluni? Si alienda kwa magoti kumwambia mtumishi wa Mungu, usinifute na familia yangu, chonde chombe, nisamehe. Mume wangu alikuwa mlevi. Lakini Yezebeli anasikia kuna machinjo, anaenda saluni. Hili nini? Huko saluni kuna nini? Mimi huwezi cheza na kichwa changu maisha. Nakwambia hivi, hakuna mtu anayeweza kubadilisha msimamo wangu maisha. Na sikiliza, na nilisema hivi ndugu zangu, kanisa hili la Masanga, nasema tena leo kwa roho safi, jamani, kuna kuondoka, kuna kuondoka duniani. Hiyo lazima tutaondoka. Yesu akichelewa nitaondoka kama na wengine, lakini kanisa hili litatesa watu. Naomba niseme litatesa watu. Mtu atakaye kuja na nia nyingine hapa hakai kwa jina la Yesu. Atakaye kuja kwa lengo la kuua watoto hawa hakai. Hata kama ingekuwa ni kesho, mwambieni baba yetu alisema hapa hakutakuwa na nia nyingine zaidi ya nia ya Kristo. Mpango ni kwenda mbinguni. Mtu mwenye nia nyingine hatutaki. Abigaili alienda kwa magoti. Huyo ndiye mwanamke mwenye akili timamu. Akaenda kuomba na Daudi akasamehe, familia yake haikuchinjwa. Lakini Yezebeli anaenda kujipamba. Unaambiwa nyumbani kwenu kuna machinjo, kuna mtu anakuja na upanga, unaenda kujipamba. Eti akaenda akajipamba, akatia na wanja, pamba na nywele. Hili nini kama sio mtego? Alafu anakuja mtu ana nia mbaya ya kuchinja chinja familia, unakwenda kumrembulia kwenye dirisha. Una akili nzuri? Sasa kwa taarifa, ndugu zangu, nataka niseme hivi, ukiwa umejaa Roho wa Mungu huwezi naswa na mtego wa yeyote. Uwe mwanamke ama mwanamume, huwezi naswa. Yale mafuta ya Roho Mtakatifu hayaachi hiyo mitako yao ikudake, hiyo mitego yao haitakunasa kamwe kwa jina la Yesu. Yehu akategwa ule mtego. Alafu namba 2, pointi ya pili. Kwa nini mbwa walisaza? Kwa nini mbwa waache vitanga vya mikono ambayo vimechomwa chomwa? Wakaacha, ina maana walifika hapo wakashiba. Kiwiliwili chote hawakushiba, ila walipofika tu hapo wakashiba. Si vitanga vyote vya mikono yake havikuliwa, vifundo vya miguu yake havikuliwa. Maanake vina machukizo, ni alama za ushahidi wa machukizo ya Yezebeli.
Kichwa chake hakikuliwa, kikabaki ukumbusho kwamba huyu ndiye. Na walipokuja wakatazama, wakasema ndio ni yeye. Angalia alama zake, angalia alama za kikahaba. Tumeona kichwa ni cha kwake.